Ndugu yangu, leo natamani tushauriane kitu kimoja. Umesikia sana na umeambiwa sana, huenda hata wewe umewaambia wengine, ili mradi waweze kukuona kama msaada wao kwao. Neno lenyewe ni tupo nyuma yako, ni neno ambalo sio geni masikioni mwako, lakini nataka nikuambie uwe makini sana na mtu anayekuambia tupo nyuma yako. Unaweza ambiwa hivyo ukajiona nina watu, ukaendelea kusonga mbele, na unapofika hatua ya kutimiza hilo neno tupo nyuma yako, unatazama wale waliosema hiyo kauli tupo nyuma yako. Unavyogeuza kichwa nyuma yako, unajikuta upo mwenyewe, na wakati huo una uhitaji na uliambiwa lazima utimize, sisi tupo nyuma yako. Nataka nikwambie kuna watu wamepoteza muda sana kutokana na hii kauli. Walitegemea watapata msaada ili kuvuka ng'ambo, kupita migongo na vivuko vya wale walioahidi tupo nyuma yako, lakini waligeuka na kutoa machozi tu. Naomba nikupe ushauri. Kwanza, jifunze kutokumwamini mtu 100%, hata kama amekuvusha katika mengi sana. Japo huwezi kukubaliana na mimi, ila huo ni ukweli mchungu, ndugu yangu. Cha pili, unapoambiwa tupo nyuma yako, jitahidi kujipambania katika hilo jambo kadri uwezavyo. Hata kama huyo atakuja basi iwe heri zaidi, na asipokuja usijutie kitu chochote na kunyoosha kidole kwa mtu mwingine. Cha mwisho, hii ni kwako binafsi. Usimwambie mtu nipo nyuma yako, na wakati huo unajua hicho ni kitu kipo nje ya uwezo wako. Ni vyema ukaongea ukweli kutoka moyoni. Usitake kumfurahisha mtu na kumpandikiza tumaini ndani ya moyo wake, halafu hilo tumaini kugeuka chozi la kudumu kwenye maisha ya mtu. Chukua hii mtu wangu, maisha yanahitaji ukweli, japo inauma kuambiwa ukweli. Wakati mwingine hakuna budi, ukweli utakuweka huru. Tunaishi na tunaishia. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi ni rafiki yako Maida J.